Kuna maneno yanazungumzwa kwamba Karim Mandonga sio bondia, ila ni mtu ambaye amekuja kuipa ngumi promotion. Ni mtu ambaye akaichukua ngumi mabegani kwake na kuitengeneza kuwa kitu ambacho kinauzika kirahisi. Karim Mandonga ni bondia wa aina gani?
Well,
Ni kweli kwanza anaonekana sio bondia, ila ni mtu ambaye anaifanyia hamasa mchezo wa ngumi Tanzania.
Nafikiri hapo sasa, yani hapo ni issue ya tafsiri ya bondia ni bondia ni nani?
Twende sasa bondia.
Bondia ni mtu yoyote ambaye anavaa gloves na kupanda ulingoni kwenda kupigana. Huyo ni bondia bila kujali skills zake. Yani anaweza kuwa hana skills kubwa za upiganaji, lakini anapanda ulingoni na anacheza. Wako hata kwenye level ya kimataifa kwa duniani, wako baadhi ya mabondia ambao hawana skill set nzuri ya upiganaji, lakini mabondia na walifika hatua wakawa mabingwa wa dunia.
Kama Fury mimi simkubali kabisa.
Ingawa Fury ni one of the best, yani kwa maana ya skills na techniques, ni bondia ambaye ana techniques. Sawa, amkubali, lakini ni bondia ambaye ana techniques, ni bondia mzuri.
Yaani sio shabiki yake kabisa.
Yeah, sasa
Kwa Mandonga ni bondia namna gani?
Mandonga ni bondia kwanza. Ni bondia ambaye yupo kwenye boxing miaka mingi sana, lakini miaka mingi tangu miaka ya 2000 mwanzoni mwanzoni katikati hapa Mandonga alikuwa anacheza boxing. Sema alikuwa hapati mechi, ile alikuwa anapenda boxing, anacheza, anajifunza, alikuwa bondia sana, ni bondia, alikuwa bondia. Sema alikuwa hapati mechi nyingi ambazo zingemfanya watu wengi wamfahamu. Shambata. Kwa ni bondia ambaye yupo kwenye mchezo wa boxing, ingawa inawezekana ni bondia ambaye hana skills nyingi za upiganaji, lakini ni bondia. Kwa sababu ukija kwenye upande wa kwamba amekuja kupromote mchezo,
Maisha yake nje ya ulingo ni maarufu kuliko hata maisha yenyewe ya ulingoni mwake.
Sasa hapo unajua yeye ni bondia. Kwa mfano mimi nimemfahamu Mandonga mara ya kwanza kama bondia. Shembata. Lakini nje ya ulingo amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na kitu kingine ambacho kinawafanya watu wengi wavutiwe naye. Wavutiwe naye. Uwezo wake ule wa kuzungumza, kumbamba maneno hivyo, kuna wafurahisha watu, amejikuta amevuta watu wengi ambao pia sio wapenzi wa boxing, lakini wameanza kumfuatilia kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akifanya nje ya ring. Kwa mfano Ryan Garcia ambaye anacheza sasa hivi kwenye pro Marekani.
Ndio.
Ryan Garcia ni professional boxer, sio? Lakini nje ya ring ni mtu ambaye pia ana vitu vingi ambavyo pia vimewavutia watu wengi, ni mtu wa fashion, si mtu wa mitandao na nini. Kwa hiyo nje ya ring amefanikiwa kuweza ku attract watu wengi kwa kazi zake za nje ya ulingoni ambazo amini hao watu waliomfuata kulingana na kazi zake za nje ya ulingo automatically umeweza kufuatilia kile ambacho pia anafanya kwenye ring.
Kwa biashara imekubali.
Yeah, kwa hiyo same kwa Mandonga. Ni bondia ambaye ndani ya ring pengine uchezaji wake hauwavutii watu wengi sana kwa maana ya kuwa na skills nyingi za upiganaji, defensive skills, sijui offensive skills, hana za kutosha, lakini ndo ni bondia. Ni bondia. Lakini kazi yake, mambo yake ya nje ya ulingo ndio ambayo yamecreate awareness kwa wengi na kuanza kumfuatilia yeye na pengine kuanza kufuatilia baadhi ya mambo mengine ambayo yanahusu mchezo wa boxing. Kwa Mandonga ni bondia, yani si sawa ukisema Mandonga sio bondia. Yani ni bondia ambaye inawezekana sio bondia mzuri kwa mujibu wa wengi, lakini ni bondia.